Ni unataka ama hutaki, Kibu Denis Mkandaji bado ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi mpaka msimu wa 2026, kwa maana 2024, 25, 26. Ameongeza mkataba wa kuendelea kuwatumikia Wekundu wa Msimbazi. Kumbuka ndiye mchezaji pekee msimu uliomalizika alifunga bao moja pekee, na bao hilo aliwafunga Young Africans. Hawatawahi kumsahau Kibu Denis Mkandaji. Aliwakanda Young Africans bao la kusawazisha kwenye ushindi ambao Young Africans walishinda kwa kishindo, walishinda goli 5-1. Na sasa Simba Sports Club wao wanasema kauli yao ni moja: tunayemtaka atabaki, tusiyemtaka ataondoka. Ndicho ambacho wamekifanya siku ya leo. Walianza kwa kumbakisha Mzamiru Yassin, akafuata Israel Patrick Mwenda. Sasa ni zamu ya Kibu Denis Mkandaji, ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club ni kama wamekwisha kulizika na hawa wachezaji ambao wao wanabakishwa na wanaamini hawa hawawezi kwenda kokote, lakini wanachotaka kusikia ni kuona welcome kwa wachezaji wapya ambao wanasajiliwa, lakini pia thank you kwa wachezaji wanaotoka. Kuna thank you moja ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, inasubiriwa na watu wengi mno kuisikia kutoka kwa Simba Sports Club, na hiyo ndio itakuja kuzima ndoto la kuanza safari mpya ya mafanikio ya Simba Sports Club. Lakini Kibu Denis is here to stay in Simba Sports Club 2026, ndipo mkataba wake utamalizika kwa mara nyingine tena. Alikuwa anahusishwa kujiunga na Young Africans, lakini dili hilo lilikula mbawa mara baada ya Young Africans kuonesha kwamba kama walikuwa wanatia pressure Kibu Denis aweze kupata makoto ndani ya Simba Sports Club, na akafanikiwa, akapata zake pesa, amesaini mkataba na sasa anaendelea kusalia kuwa mchezaji wa Simba Sports Club kwa msimu wa 2024 2025. Kibu Denis, kumbuka, ni nyota pekee ambaye alikuwa na matumaini makubwa ya kuibeba Simba Sports Club kwa msimu uliotamatika. Je, nini maoni yako kwa huu usajili wa Simba Sports Club kuongezea mkataba wa wachezaji wazawa, lakini pia wale wachezaji ambao wanaona wanafaa kuendelea kusalia nao kwenye kikosi chao?